Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bi tahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baadi, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa Maalim Shabani Online TV, kwamba usiache kusubscribe na kushare na kuwapa wengine faida hizi tunazozipata, mambo haya muhimu sana. Ndugu yangu mtazamaji, tulikopo tunaelezea mtu akiwa na mambo haya basi jijue kwamba wewe umerogwa. Mambo haya ukiwa nayo basi jijue kwamba wewe umefanyaje, umerogwa. Sasa tuliishia jana namba 7, leo tutaendelea namba 8. Sehemu ya kwanza tumeishia namba 7, leo tutaendelea sehemu ya 8. Anasema kwamba mtu ujijue umerogwa, basi ukijikuta na mambo haya unayafanya au yako ni kiwiliwili chako, basi ujijue umerogwa. Anasema kuwachukia watoto pasina sababu yoyote. Yaani mtu anawachukia watoto wake yeye mwenyewe pasina sababu yoyote ile ya msingi. Basi ukikuta una jambo hilo, unawachukia watoto wako, basi jijue wewe kwamba watu wameshakuroga. Sehemu ya 9 au namba 9 anasema kwamba mtu ujijue kwamba umerogwa kuwaza kufa kufa. Yaani wewe muda wote huwazi kufikiria kwamba mimi nifanye kitu fulani, nafsi yako muda wote unawaza kama unakufa kufa. Yaani muda wote unawaza kama kifo kinakujia tu muda wote, ndio mawazo yamekuwa kichwani mwako. Unahisi roho kama inatoka tu basi. Hii ukiona unalo basi jijue wewe umerogwa. Jambo la 10, mtu akikueleza jambo zuri alafu huyo huyo ndo akawa adui yako kaanza kumchukia. Mfano unafanya majambo fulani fulani, labda unakunywa pombe, labda unafanya jambo fulani baya, basi mtu akakuita kwa kheri, bwana, mimi naona ndugu yangu kunapokwenda huko unapoteza kweli kweli mwelekeo. Basi yule aliyokuambia jambo lile ndo wa kwanza kumchukia, na wale wasiokuambia basi ndio ukawa unawapenda zaidi. Basi ukikutwa na jambo hilo, basi wewe ndugu yangu umerogwa. Jambo la 11, jambo la 11, jambo la 11, mtu kupenda zinaa zaidi kuliko kupenda mke, yani kupenda kuwa na mke. Yaani ukimgusia swala la kuoa tu ni ugomvi wa hali ya juu. Yeye aishi tu na mwanamke kimada, basi swala la kuoa yeye hahitaji. Na kama ni mwanamme yeye, kama ni mwanamke kuolewa yeye hahitaji. Mkitaka mgombane, zungumzia maswala ya wewe yeye kuolewa. Basi ukijikuta na jambo hilo, ndugu yangu, wewe utakuwa umerogwa, yani watu wamekuroga. Naam. La 12, maradhi yasiyoonekana hospitali katika vipimo vyao. Yaani una maradhi lakini ukienda hospitali hayaonekani. Basi ukijikuta na jambo hili ndugu yangu mtazamaji, basi tambua ya wazi kwamba wewe umerogwa, haupo sawa katika mwili wako. Jambo la 13, mapigo ya moyo kwenda mbio wakati wa kuingia kwenye tendo la ndoa. Yaani ukishafika tu kwenye tendo la ndoa, mapigo ya moyo yanakwenda ti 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 mpaka nguvu zinakuisha, matokeo yake huwezi tena kwenda kuliendea lile jambo na hamu yenyewe imeishilia hapo. Basi ukijikuta una hilo jambo ujue wewe umerogwa. Hili ni jambo la 13. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii ya Maalim Shabani Online. Leo tumeishia sehemu ya 13. Hapa nataka kidogo nifafanue watu wawe wazi. Mtu ataanza kuchanganyikiwa, kurogwa na kuwa na mashetani, hii ikoje? Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii, Kurogwa ni kule kuwekewa uchawi katika mwili wako na shetani wa kijini akaja kukaa ndani ya mwili wako. Huko ndo kurogwa kwenyewe. Aidha shetani wa kijini akae ndani ya mwili wako, na kawaida mashetani wakija katika mwili wa mwanadamu huwa hawaji bure bure, wanakuja na uchawi wanakaa nao. Au uwe na uchawi mtupu umetumwa ukaja ukawekwa ndani ya mwili wako, aidha kwa kuula, kwa kukanyaga, kwa kuoga, kwa kuvaa, kwa kutumiwa shetani wa kijini akaja akauingiza katika mwili wako. Huko ndio kurogwa. Kiufupi, kurogwa ni kule kufanya mambo si kwa akili yako ulizozaliwa alizokuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kurogwa, unaweza kurogwa na binadamu na unaweza kurogwa na majini. Mashetani wa kijini wanaroga, wanaweza wakakuroga au wakakuroga binadamu. Na ufahamu kwamba hawa wanadamu hawa, huu uchawi wenyewe wanafundishwa na majini, mashetani wa kijini. Hawa mashetani wa kijini ndio wanawafundisha wanadamu uchawi na wao wanakuwa wachawi, kama alivyosema Allah katika Qur'ani, wama kafara Sulaimana. Sulaimani haya anayoyafanya yeye hakukufuru. Hii ni miujiza amempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama kafara Sulaimana, Sulaimani hakukufuru. Anapoamrisha upepo ukawa unamsikiliza, kusikia sauti za sisimizi, kusikia sauti za viumbe wote, ye mahala popote anapotaka kwenda, bahari namsikiliza, upepo unamsikiliza, miti namsikiliza. Hii si ushirikina wala si uchawi, bali huu ni muujiza aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miujiza huwa wanapewa mitume, wanadamu huwa wanapewa tu karama, lakini sio muujiza. Miujiza wanapewa mitume alayhi salatu wassalam. Sasa Allah anasema kwenye Qur'ani, wama kafara Suleiman, Suleimani yeye hakukufuru kwa mambo haya, walakinna shayatina kafaru, mashetani ndio wamekufuru. Yuallimuna nnasa sihr, wanawafundisha wanadamu uchawi. Yuallimuna nnasa sihr, wanafundisha wanadamu uchawi. Sasa kurogwa, ndugu yangu, usifikirie utarogwa tu na mwanadamu, hata majini wanaweza wakakuroga shehe, ukiwakera. Na hao hao pia wanaweza wakatumika wakashirikiana na wanadamu pia kukuroga. Yani mwanadamu anaweza kushirikiana mwanadamu na jini wakakuroga wewe, au jini kama jini anaweza akakuroga, au mwanadamu kama mwanadamu anaweza akakuroga, akautengeneza uchawi wake kisha akakuwekea kwenye chakula, akakutegea ukaukanyaga, kwa hali yoyote ile. Sasa ukijikuta unafanya mambo haya, basi hii ujue sio akili yako ya kibinadamu, tambua wazi wewe umerogwa. Ndugu yangu mtazamaji, ukikuta umepata na jambo hilo, tafuta wenye kujua, watafute wenye kujua, usitafute waganga kuku ndugu yangu, waganga tunguli. Tafuta wenye kujua wakusaidie jambo lako ili upate utatuzi. Ndugu yangu mtazamaji, tafuta watu wa Qur'ani, tafuta watu, usisemi kwamba njoo nikushughulikie mimi, la hasha. Maana ukishazungumza hivi watu wengi akili zao najua huyu anatangaza biashara. Mimi nawaelimisha ndugu yangu, ukijikuta na mambo haya ujijue wewe ni mtu gani na limekufika jambo gani. Hii ilmu mimi ninaitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafuta wenye kujua wakusaidie hilo jambo, ila chonde chonde usitafute washirikina. Allah hamsamehi mshirikina, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe mambo mengine tu isipokuwa ushirikina. Ukifa wewe ni mshirikina ukaenda mbele ya Allah na ushirikina wako, Allah atakutia kwenye moto wa jahannamu milele. Ndugu yangu mtazamaji, leo tushika na hii dalili na hili jambo la 13. Ukijijua una hayo, basi jijue wewe umerogwa. Tutaendelea kufahamishana, hii ni sehemu ya pili, na usiache kufuatilia, kusubscribe na kushare kwa wengine chaneli yetu ya Maalim Shabani Online TV. Na pia kama una jambo hujaelewa, kuna sehemu hujafahamu, basi nipigie kwa hiyo namba 0625575272. Pia tunawakaribisha hapa Ummu Shifa kwa tiba mbalimbali, tiba ambazo za kisheria zinazofuata sunna na mwenendo sahihi wa Qur'ani aliyotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunawakaribisha pia, karibuni sana ndugu yangu kwenye YouTube, usiache kufuatilia kwa jina hilo hilo la Maalim Shabani Online. Ukiandika Maalim Shabani kwenye YouTube unanipata, ukienda kwenye Facebook ukiandika Maalim Shabani pia unanipata. Ndugu yangu mtazamaji, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.